Vipi ndugu yangu, Ndikwa upo hapo na kuona una nyonga nyonga sigara.
Yaani nina mawazo makubwa sana. TRA wametuambia sisi wavuta sigara tulipie ushuru, kwa maana eti tunatembea na chombo cha moto eti barabarani, eti sigara nazo tulipie ushuru. Ndio maana nimekuja kujificha huku porini.
Ndio wamewambia hivyo sasa hivi, kwa sasa hivi kuvuta sigara maeneo ya barabarani hamna kabisa.
Yaani haturuhusiwi kabisa. Yaani nalia kwa uchungu kabisa mimi, sisi wavuta sigara kuzuiliwa kutembea barabarani tukiwa tunavuta sigara, tunaambiwa tulipie ushuru na TRA kabisa kwamba tunatembea na chombo cha moto.
Mbona hiyo ngumu ndugu yangu? Huo ushuru huo wamesema kulipisha shilingi ngapi yani?
Yaani nalia kwa uchungu kabisa mimi. Tumeambiwa kila mwezi tuwe tunalipia 10,000 kila mwezi sisi wavuta sigara sisi. Eti tunatembea na chombo cha moto. Ndio nakuja kuvutia porini mimi tena.
Ndugu yangu, ndio shida za dunia hizo.
Wananiita Ndikwa Masale.